Kwa hiyo usiwe umebeba kitu moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiingie Yorodani ukiwa umebeba uchafu. Yaani uchafu maana yake ni kitu chochote kibaya, aidha ushirikina, kuna ushirikina, kuna kumchukia jirani, rafiki yako, hafu naenda kubatizwa, huwezi kukutana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo unaondoa maroho yote, mfano uchawi, majini, matambiko na chale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Hizo ndo faida za nini? Za ubatizo. Unaondoa maroho yote, maroho kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani roho kamili. Kuna wengine wana roho ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo roho zinaondolewa baada ya kufanya nini? Ya kubatizwa. Hivyo basi faida nyingine ndo kama hizo, unaondolewa uchawi, majini, matambiko na machale. Yaani chale, chale wote hapa nafikiri tunaelewa. Chale labda unakuwa umeenda kwa mganga kienyeji au ulishapelekwaga wakati mtoto mdogo, zinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndio faida za wokovu, na hili ndio neno la leo, watumishi wa Mungu. Nimuinue mchungaji labda kwa kujazia jazia kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikuinue mchungaji uweze kujazia.
Amen. Barikiwe sana.